Yesu, Yesu, Yesu. Nyanyulia Yesu mkono juu. Yesu mtakatifu, takatifu, mwenye nguvu, Yesu. Ya mwisho. Yesu, Yesu, Yesu. Kila mtu apaze sauti. Yesu, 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 Yesu. O mtakatifu, mwenye nguvu, Yesu. Basi ninakaribisha sasa watazamaji wote duniani kwa akaunti zetu za Mtumishi Ben kwenye Facebook, kwenye YouTube na kwenye Instagram. Nawakaribisha watu mlioko Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Leo tunajifunza somo linaloitwa uraia wa mbinguni. The citizenship of heaven. Is that what you are going to learn? Kitabu cha Mathayo Mtakatifu, uraia wa mbinguni. Uraia wa mbinguni, citizenship of heaven. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8. Mmoja asome katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Heri wenye moyo safi,
Heri watu wote wenye moyo safi,
maana hao watamwona Mungu.
maana hao watamuona Yesu.
Amen.
Amen. Blessed are pure in heart, they will see Christ Jesus. Heri watu wote wenye moyo safi, maana watamuona Bwana Yesu. Maanake nataka kufundisha uraia wa mbinguni. Uraia wa mbinguni uko rohoni, sio mwilini. Moja. Yaani hapo nimetoka. Nikikuacha nimekuacha. Uraia wa mbinguni maanake unaanzia rohoni na sio mwilini. Maanake roho yako inapomkubali Yesu anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tayari kuanzia hapo unakuwa mtoto wa Yesu, Yesu ambaye anamiliki mbingu. Maanake unakuwa sehemu ya familia ya Yesu. Ninaomba amen. Those who receive Jesus Christ as the Lord and Savior, they are the children of God. Bwana Yesu asifiwe. Usiwache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uraia, kwa sababu moyo ndio ambao rohoni ndiko tunakuanzia, lazima kwa sababu Yesu ni safi na moyo wako uwe safi. Usipokuwa na moyo safi, hata kama ni askofu wa maaskofu, hata kama ni mtume wa mitume, hata kama ni nabii wa manabii, unisikilize, wewe sio mtoto wa Yesu na sio raia wa mbinguni, hata kama uko kwenye kanisa la watu waliookoka. John chapter 15 verse 1 to 8. Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Neno la Yesu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli
Amina. Yesu ndiye mzabibu wa kweli
na Baba yangu ndiye mkulima.
na yeye mwenyewe ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa,
Kila tawi au mtu yote aliyeko ndani ya Yesu ambaye hazai anaondolewa.
na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa.
Lakini wote walio ndani ya Yesu na wanazaa matunda anawasafisha waendelee kuzaa.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Baada ya kunipokea mimi kwa kuliamini neno langu mimi Kristo Yesu, ninyi ni safi.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kama vile hakuna tawi linaweza kuzaa isipokuwa lina mti uliolishikilia.
lisipokaa ndani ya mzabibu,
Wewe usipokaa ndani ya Yesu huwezi kuzaa chochote.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kadhalika na ninyi msipokaa ndani ya Yesu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Anayekaa ndani ya Yesu na mimi ndani yake, huyo mtu anazaa sana.
Maana Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo Yesu hamwezi kufanya jambo lolote.
Mtu asipokaa ndani yangu
Mtu yeyote asipokaa ndani ya Yesu
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
anatupwa nje kama tawi, ananyauka.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Watu wanayakusanya, yanakuwa kuni, wanapikia chakula.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Ninyi mkikaa ndani ya Yesu na nyie maneno ya Yesu yakakaa ndani yenu,
ombeni mtakalo
lolote mtakaloomba,
ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
ombeni chochote na ninyi mtatendewa.
Hivyo
Hivyo mstari wa 8 mwisho,
hutukuzwa Baba yangu
Yesu anapokea utukufu kwa ajili ya nyie kutenda,
kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
maana mnazaa sana na ninyi mtakuwa wanafunzi wangu tena kweli kweli. Pigia Yesu makofi. Uraia wa mbinguni. Uraia wa mbinguni, walio raia wa mbinguni wanatambulika kwa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya matunda wanayozaa yanawaelezea hata kama wako kanisani kwamba hawa ni watoto wa Yesu au ni watoto wa Shetani. The kind of fruit any tree which is bears distinguish it or identify it from any other tree. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aina ya mti, matunda unaozaa yanautambulisha, na aina ya watoto wa Yesu, raia yoyote, ili ujue ni wa nchi gani, ni raia wa mbinguni au wa jehanamu ya moto, aina ya matunda. Mwambie mwenzako matunda. Amekasirika. Aina ya matunda unayozaa, nikwambie leo hii, aina ya matunda unayozaa yanakutofautisha hata kama uko hapa, hata kama ni kiongozi, hata kama ni mchungaji, hata kama ni mtume, matunda unayozaa yanakutambulisha aina ya mti ulionao, yanakutambulisha wewe ni mali ya Yesu au yanakutambulisha ni mali ya nani. Aina ya matunda. Any kind of fruit a person bears identifies him or her. Who is she or who is he? Is he belongs to Jesus or is he belongs to another party? Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote, Biblia inasema Yesu ni mzabibu. Mtu akiwa tawi ndani yake kwa ajili ya lile neno alilopokea atazaa matunda. Na Biblia inasema usipozaa anakukatia chini. Bwana asifiwe sana. Naomba nikuombe, wewe mwenyewe unajua aina ya matunda unayozaa. Wewe umeshaanza kujua uraia wako. Muulize mwenzako uraia wako. Simo, muulize uraia wako alafu ishia. Ukimaliza muulize uraia wako alafu angalia mbele. Angalia mbele, usimwangalie tena. Turudie uraia wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufahamu lugha ya. Lazima ujue kuongea kama Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu lazima awe ndani yako. The Holy Spirit must be, you must possess Holy Spirit if you are citizenship of heaven. Hauna vitambulisho vya wanadamu. Kitambulisho kiko kwenye Roho. Lazima ujue Yesu akikusemesha kwa ndoto, ujue ni huyu ni Yesu. Akikusemesha kwa maono, ujue huyu ni Yesu. Akikusemesha kwa sauti, ujue huyu ni Yesu. Akikusemesha kwa nyimbo, ujue huyu ni Yesu. Mizimu ikikusemesha, ujue tofauti ya sauti ya Yesu na ya mizimu. Mawazo yako yakikusemesha, ujue haya ni mawazo yangu. Tikise mwenzako mwambie lugha ya mbinguni, lugha ya mbinguni, lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni ni lugha gani? Roho Mtakatifu. Yesu akikusemesha kwa njia yoyote, lazima ujue kupambanua. Naomba hili nisikeshe sana hapo, au nigusa hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu mmoja akaota ameambiwa aende shule, tena aenda akaanze siku ya Jumatano. Kwa hiyo akatoka asubuhi akaenda akanunua countable, lakini ni mke wa mtu mwenye watoto wanne. Kwa hiyo ikabidi aje nyumbani kwangu siku ya Jumatatu kuniomba nimuombee, maana ana familia na Yesu amemuonyesha aingie darasani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumatano anze darasa. Akaenda Kimahama kutafuta darasa, lakini hajui ataanza nini. Ikabidi aje anitafute.
Akaniambia niombee kichwa changu kipate kuelewa hayo masomo, maana labda Yesu anataka kunifanya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, unaelewa? Bwana asifiwe sana. Ndipo nikamwambia hapana, hiyo ni lugha ya mbingu. Kuanzia Jumatano Yesu anakutaka kwenye Bible study kanisani kwenu. Yesu anataka kukufundisha. Lazima ujue lugha ya mbinguni. Lazima ujue lugha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hiyo nyingine tunaenda. Lazima uwe na mavazi safi, utakatifu. Mbingu ni utakatifu. Lazima uwe na utumishi kwenye shamba la Yesu. Kama ni kufariji, ufariji. Kama ni kutia moyo, utie moyo. Kama ni kwenda kuwaona wagonjwa, uende waone. Lakini inawezekana saa nyingine kwa wagonjwa huonekani, kwenda kumfariji mfiwa huonekani, kwenye kwaya huonekani, kwenye praise huonekani, kanisani fellowship ya Jumatatu huonekani, Jumatano huonekani. Wewe upo tu kwa sababu unatusindikiza. Wacha nikwambie, hujajua Yesu amekuleta ili utumike. Yesu amekuleta ili utumike. Yesu amekuleta ili utumike. Hujaelewa? Lazima uwe na sehemu kwa Kristo. Otherwise, Biblia inasema kila tawi lisilozaa na Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kuishi mbinguni ukiwa duniani. Lazima ujue kuishi mbinguni ukiwa wapi? Maanake kuokoka ni kujifunza namna ya kwenda kuishi na Yesu tukiwa hapa duniani. Naomba tikisa mtu kwa nguvu, mwambie hivi, unamuelewa mwalimu? Tikisa mtu. Nitawatikisa wote, mwenyekiti msaidia hao. Bwana asifiwe. Lazima ujue kuishi maisha matakatifu. Uvumilie unapokutana na magumu. Utembee kwa sauti ya Yesu. Utembee kama una akili. Mara nyingine Yesu anakuambia panda, unapanda. Ufike mahali uonekane zuzu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1 mstari wa 43.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Siku ya pili yake
Siku ya pili yake
alitaka kuondoka kwenda Galilaya,
Yesu akataka kwenda Galilaya.
naye akamwona Filipo.
Akamwona mtu mmoja anaitwa Filipo.
Yesu akamwambia, nifuate.
Yesu akamwambia nifuate Filipo.
Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
Filipo anatokea Bethsaida.
mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
Kwao ni wenyeji wao na akina Andrea na Petro.
Filipo akamwona Nathanaeli,
Filipo akamwona mtu anaitwa Nathanaeli.
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa
Akamwambia, tumemwona huyo aliyeandikiwa kwenye Torati ya Musa
katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
na manabii wakamsema, Yesu mtoto wa Yusufu anatokea Nazareti.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanaeli akamwambia,
laweza neno jema kutoka Nazareti?
je, Nazareti kunaweza kutoka jambo jema?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia, njoo uone.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja,
Yesu akamwona sana Nathanaeli anakuja kwake, akasema habari zake,
akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli,
huyu ni Mwisraeli kweli kweli,
hamna hila ndani yake.
hamna ila ndani yake. Kumwona Yesu wapendwa, sio mpaka arudi. Unapomlilia anakujibu, umemuona. Umenielewa? Sasa angalia ninachosema. Filipo anatembea, anakutana na mtu, anamwambia njoo, maana nimemuona Bwana Yesu. Yule Bwana Nathanaeli alipokwenda, Yesu akamuona, akamwambia wewe ni Mwisraeli kweli kweli. Kwa nini? Moyo safi, uraia wa mbinguni. Moyo safi. Lakini upande wa Filipo alifanya kazi yake ya matunda ya kuleta watu kwa Yesu. Kama hujawahi kuleta unafikiri utasema amina? Maana si unaloga watu wasije. Those who teach others the way of Christ, they are serving the Christ. Even if they tell the people, just go and see how pastor is praying and doing what? And serving the Lord. They are also serving the Lord. Is that what we believe? Kwa hiyo kumleta Nathanaeli kwa Yesu ni matunda. Matunda mtu anayozaa yanamtofauti. Kwani watu wangapi wanapeleka wengine kwa waganga wa kienyeji? Kwani uliwahi kumpeleka? Mbona msimu? Kama ulimpeleka basi. Bwana asifiwe sana. Lakini unapomwona mtu ni mhitaji, unampeleka kwa Yesu, ni matunda. Anayepelekwa kwa mganga wa kienyeji yanawakilisha ndani yake kuna matunda ya shetani.
Kule unakompeleka ndiko unakotokea. Kule anakompeleka kwa mganga ndiko na yeye kuliko na sehemu yake. Akamleta Nathanaeli. Wewe umeleta watu wangapi kwa Yesu? Umevunja wangapi wa moyo wa kuja kwa Yesu? Umekejeli wangapi waliookoka? Alafu bado unasema umeokoka. Wewe hujaokoka. Ungekuwa umeokoka ni raia wa mbinguni, hata kama ana viatu usingemkejeli. Umekuwa sababu ya watu wangapi kuja kwa Yesu? Mathayo 12:33-37. Matthew chapter 12 verse 33 to 37. Matthew.
Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Ufanyeni mti kuwa mzuri
Ufanyeni mti kuwa mzuri
na matunda yake kuwa mazuri,
na matunda nayo yawe mazuri,
au ufanyeni mti kuwa mbaya
au ufanyeni mti kuwa mbaya
na matunda yake kuwa mabaya.
na matunda yawe mabaya.
Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulika.
Kwa maana kwa matunda yake huo mti utajulikana au utatambulikana.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema
Nyinyi wazao wa nyoka, mnawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu
Maana kinywa cha mwanadamu
huyanena ya ujazayo moyo wake.
huyanena ya ujazayo moyo wake.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba ya mabaya
Mtu mwema katika akiba yake njema anatoa mema, na mtu mbaya katika akiba yake mbaya anatoa mabaya.
hutoa mabaya. 36.
Mpaka na 7.
Basi nawaambia,
Basi mimi ninawaambia,
kila neno lisilo maana
kila neno ambalo halina maana
watakalolinena wanadamu,
ambalo wanadamu wananena, watatoa hesabu, watalitolea hesabu siku Yesu anarudi.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Kwa kuwa kwa maneno yako unahesabiwa haki
na kwa maneno yako utahukumiwa.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Mti unatambulikana kwa matunda. Manake uraia wa mbinguni unatambulikana kwa matunda. Manake kitu mtu anachokinena kwenye hazina ya moyo kinamwakilisha amembeba nani. Muulize mwenzako, umembeba nani? Ubebe mema kwa ajili ya Yesu. Maana mtu unapokutana na mtu amepita pagumu, anamwambia Yesu atakuvusha, yametoka mema. Si ni kweli wapendwa? Anapokutana nao anafika mwisho, unamwambia hapa walikufa wengi kwa design hii, wala ufiki mbali. Maana yake kwenye moyo mbovu kumetoka mambo mabovu. Kwa hiyo unaweza ukajua, haijalishi ni mchungaji ndiye amenena, unaweza ukajua uraia wake ni wapi, ni jana pamoja na shetani au ni mbingu pamoja na Yesu. Nimekuambia raia wa mbinguni tunajifunza kuishi mbinguni tukiwa duniani. Yesu alikuwa tayari kuja kwa ajili ya mtu mmoja, apigwe kwa ajili ya mtu mmoja, asulubiwe kwa ajili ya mtu mmoja, afe kwa ajili ya mtu mmoja, aingie kaburini kwa ajili ya mtu mmoja, afufuke siku ya tatu kwa ajili ya mtu mmoja, apae mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja. Ndio, ndio, ndio. Hicho ndicho Yesu anataka. Hazina wewe unapokutana na mtu amepita pagumu, unayomwambia hayo ndiyo yanaditama. Mtu yeyote ambaye amebeba kitu kibaya, wacha nikwambie, wengine wanaenda kunywa pombe ili aje aongee. Sio pombe inaongea, yeye ndiye anaongea. Hazina ya moyo wake ni mbaya. Asisingizie pombe. Pombe amekunywa, mbona alipofika darajani alitembea short clear, short clear, short clear. Alipotoka nje ya daraja anasema nimeelewa sana, nimeelewa. I'm just giving an example for a drunkard. Sometimes they pretend. They pretend that they are total drunkard, but that's not true. They did what they aimed even before, they intended before. That's not an alcohol which is used. No. Hazina ya moyo wa mtu inatoa alichonacho. Na mimi nataka nikwambie kama Kristo aishivyo, hakuna mtu ambaye ni mwema ambaye anatoa mabaya. Mtu mwema anatoa mema. Manake ufalme wa mbinguni umemjaa, yatatoka ya mbinguni. Manake ufalme wa shetani, hata kama nimekaa na kanzu hapa nikainama, mkija nainama mpaka ardhi, kama shetani amenikalia, nitatoa ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mioyo ya watu unaona unaharibika. Unakuta mtu ameokoka ni mbea, ni msengenyaji, ni vijembe kwa wingi. Usikilize, njia yake ni pana, anaenda jehanamu. Wala usishindane na huyo mtu, maana mtaenda wote. Wewe Kwepe kwa hekima ya Yesu. Haijalishi ana nafasi gani, lakini aina ya maneno yanamuidentify. Haijalishi anaita moto unashuka mbinguni, aina ya maneno yanasema yeye ni raia wa wapi. Kwa nini? Hazina yake ndiko kunakotoka. Wewe ukatoa kitu ambacho huna, huwezi. Waingereza wanasema you can't give what you don't have. Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Unatoa kile ulicho nacho. Usituambie ulikurupuka usingizini. No, umetoa kilichoko ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Angalieni mfano huu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako angalia, mwalimu anamalizia. Kule Israeli kuna kijito kinaitwa kijito cha maji safi. Kinatoa maji safi, watu wanakunywa. Sema amina. Kwa hiyo faida yake kinatoa maji safi watu na kikimaliza kinaingia ziwa Galilaya. Sema Galilaya. Ziwa Galilaya linazalisha samaki. Watu wanakula samaki. Bwana asifiwe sana. Si ni jambo jema? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ziwa Galilaya likimaliza linatoa maji yake yanaenda mto Jordan. Sema Jordan. Mto Jordan unapita kwenye mashamba jangwani, umezalisha mashamba yanatoa aina zote za matunda na asali na maziwa. Sema na amina. Si umetoa faida? Baada ya hapo Jordan inaingiza bahari ya Shamu. Sema bahari ya Shamu iliyomeza Waisraeli wa Misri. Nyie mliosema Waisraeli, hebu simameni. Nilikuwa nawatafuta matunda. Uraia wa mbinguni ni matunda. Mwambie mwenzako uraia wa mbinguni ni matunda. Baada ya kuingia bahari ya Shamu, bahari ya Shamu ilichofanya haina outlet, haina mahali pa kupeleka. Maji yanazunguka huko, yanazunguka, baadaye yakazalisha chumvi chumvi, yakazalisha magari. Hakuna samaki anakaa, hakuna kambale, hakuna chura, maji yakawa mabaya. Huduma yoyote isipozaa inaua. Roho yako kama kuna huduma na haitoki nje, unaua. Huduma yoyote ambayo haizai matunda inaua. Bahari ya Shamu maji yamezunguka, hakuna samaki, hakuna kitu chochote. Mwisho Kiingereza wanaita Dead Sea, bahari mfu. Angalieni Biblia za zamani, mtakuta kule nyuma. Bwana asifiwe. Huduma yoyote ambayo haizai iliyoko ndani ya mtu ina mauti. Inaweza ikapiga hata zingine, inaweza ikaharibu kanisa, inaweza ikaingiza umbea ukasambaa kama petroli. Kwa nini? Haina mahali pa kutolea. Bahari hii ya Jordan imetoa, Galilaya imetoa, kijito kimetoa, lakini Shamu haitoi kitu chochote. Kwa hiyo uraia wa mbinguni ni nini? Ni matunda. Bwana asifiwe sana. Sasa ili kumaliza na dakika mbili. Biblia inasema wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na kweli. Wamwabuduo Yesu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Uraia wa mbinguni ni lazima watu rohoni, maisha ya rohoni yatawale ya mwili. Ni lazima wamwabudu katika roho na kweli. Kuingia kanisani tu sio, kuwa Mkristo tu haitoshi. Ni lazima roho yako ikutane na roho ya Yesu. Roho yako ikutane na Yesu. Yesu afanyike majibu. Ni lazima roho yako ikutane na Yesu. Roho wako akutane na roho wa Yesu. Kwa nini? Raia wa mbinguni wanaonana na baba yao uso kwa uso. Mtoto wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana John Pombe Joseph Magufuli, mtoto wake kumuona baba yake anamuona kawaida. Lakini mimi na wewe, mimi iko shughuli kumuona mpaka usubiri tuite wachungaji wote, na wala sio kukaa naye kuongea. Lakini kwa sababu wale ni familia yake, familia yake, na familia ambayo sio ya Yesu, kumuona Yesu uso kwa uso ni shida. Wakristo wangapi unawajua wanatembea na mateso? Wangapi ambao wamefika pagumu na hawamuoni Yesu? Kwa nini? Sio watoto wake. Nimekuja kukuambia habari njema kwamba Yesu anakutaka uzae matunda, uwe mtoto wake, uwe mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo yaliyoko ndani, your thoughts, how you think identifies you.
Mawazo ya moyo wako, kiujazacho moyo. Unamwazia nini mwenzako? Unamwazia nini anayepita pagumu? Unamwazia nini ambayo hajapita pagumu? Unaliwazia nini kanisa la Bwana? Unaiwazia nini huduma? Ukiona mwingine ameinuliwa unauwazia nini? Wewe unapata hata kigugumizi. Mtu amejua kuimba vizuri, unaanza kusema mabaya kwa sababu wewe ni raia wa jehanamu, lakini uko katikati ya Yesu, ya kazi ya Yesu. Unamwazia nini? Unanenaga nini? Maneno ya chini nyinyi. Hiyo ni mbaya. Mtu kama hajapendeza, mtu kama amekaa vibaya, mwambie direct. Mwambie acha ushamba. Unakuja kwenye malapa na kwenye sherehe. Usimseme. Mwambie ukweli, mfuate mwambie umekuja na malapa na wewe acha ushamba. Akikasirika umemaliza. Bwana asifiwe. Lakini ukimsema unaandikiwa dhambi mbinguni. Mwelezee. Kwa hiyo aina ya matunda, the kind of fruit ambao mti unazaa yanakutofautisha ni una uraia gani. Nilikuwa ninafundisha uraia wa mbinguni. Mpaka sasa umejua wewe ni raia wa wapi. Moyo wako unakueleza mimi uraia wangu uko wapi. Yamkini uliokoka umeanza kufifia. Ninataka nikwambie unaporudi unarudi jehanamu, unarudi kwenye uraia mwingine. Huduma yako imeanza kushuka. Nataka nikwambie ni kwa sababu unafutwa taratibu mbinguni. Huduma yako imeinuka. Nataka nikwambie kazana, maana Yesu anakutaka uzae matunda zaidi. Nataka Yesu anakutaka uzae matunda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inamisha kichwa. Bwana Yesu ninakushukuru. We are going to thank God. Yesu ninakushukuru kwa sababu ya maneno yako. Tumejifunza uraia wa mbinguni, na mimi ninakushukuru jemedari wa vita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa sababu ya maneno ambayo umeachilia ndani yangu. Yesu Kristo, ninaomba kila mtu akajitathmini yeye ni raia wapi kulingana na matunda anayozaa na aina ya wokovu na maisha anayoishi. Na mimi ninakusihi mbingu iandike, pigwa alama, ili ukajipatie watoto katika shamba lako, katika jina la Yesu. Amen. Mpigie hata Yesu makofi.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule